Sijui kuwe na amani. Nitarudia kwa kusema hivi, hatuendi streets kwa furaha. Hata mimi navyosema leo naondoka hapa naenda streets, moyoni nimekwazika kwa sababu najua naweza toka huko hai ama naweza kosa kutoka kule. Haina furaha yote kwenda huko. Na kabla tufike kwa streets, mimi kama individual mara nyingi nimeandika petitions kwa Senate kulingana na issues tofauti ambazo zinafanyika. Kitu ikifanyika naandika nasema sifurahii, nafurahia hii. Finance bill nimecomment zote, hata si finance bill peke yake, bills zingine zote pia nachukua muda na comment, na si mi peke yangu, na encourage wenzangu pia wanafanya vivyo hivyo hivyo. Chochote kikifanyika kibaya nchini, tutaingia X, nita hold space mwenyewe, nita organize space, nitaita watu tuongee, tutatweet, tutasema. So kabla tufike streets, tunakuwa tumejaribu kwa amani kule kwingine. Ikishindikana, kwa sababu hii ndio lugha serikali inaelewa peke yake, ndio tunafika streets. Wangeanza kwa kufuata sheria, hatungefika huku. So mi naweza ambia serikali leo ilikuwa opportunity yao ku allow younger people to go commemorate and mourn their fellow youth ambao walikufa mbeleni, lakini kama kawaida wamekandamiza haki yetu na wanajaribu kutustopisha kufanya hivyo. They are doing wrong now, they've been doing wrong before, and we cannot wait for 2027 to vote them out.
Naam, asante sana Wakili Flavia Nasambu. Naam, mtazamaji, tumekuwa nao Flavia Nasambu ambaye ni wakili, Innocent Musumbi mchanganuzi wa siasa na Albert Wanjohi ambaye ni mchungaji, tukizungumzia masuala haya ya maadhimisho ya Juni 25 kwa lugha ya Kiswahili, lakini naelezwa kwamba mwenzangu Sheila Chelangat atakuwa akija hapa kuendeleza mdahalo huu kwa lugha ya Kiingereza sasa, ambapo tunazidi kuangazia kumbukumbu za maandamano ya Gen Z, ambapo wanaharakati kadhaa, mtazamaji, wameonekana kufika kwenye mitaa ya jiji la Nairobi kuongoza msafara wa waandamanaji. Kumbuka kuna barabara ambazo zimefungwa hii leo, barabara ya Thika Road hapo katika eneo la Roysambu ambapo vizuizi vimewekwa kwenye barabara ya Mombasa Road, vilevile karibu na angatua ya JKIA. Pia kuna barabara ambayo imefungwa kwenye barabara ya Waiyaki Way, Kinoo, Kangemi na Westlands. Vilevile usafiri umetatizika Rongai, katika eneo la chuo kikuu cha MMU. Vilevile barabara imefungwa kwa minajili ya kudhibiti usafiri na vilevile kuhakikisha kwamba wahuni hawaingii katikati ya jiji la Nairobi. Kumbuka tunakuletea matangazo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook TV47 Kenya, kwenye mtandao wa YouTube pia ni TV47 Kenya, na kwenye mtandao wa X ni at